Karibu sana mwenzangu wa ishara ni David Agunduo. Serikali inaweka mikakati ya kuwapa chanjo ya kudhibiti makali ya COVID-19 wadau wote wa sekta ya utalii kama hatua mojawapo za kuandaa kwa ufunguzi upya wa biashara zao na kufufua sekta hiyo. Hayo ni kwa mujibu wa waziri wa utalii Najib Balala alipoongoza ujumbe wa serikali mjini Mombasa kupokea watalii zaidi ya 180 kutoka Ukraine. Watalii hao wamewasili nchini kupitia mpango wa ushirikiano kati ya serikali ya Mombasa na majiji mengine duniani uitwao Sister City. Fatma Bugu na maelezo zaidi.
Ndege hii kutoka nchini Ukraine aina ya Boeing 737 ilitua katika uwanja wa ndege wa Mombasa leo asubuhi ikiwa na watalii 189. Watalii walikaribishwa kwa shangwe na nderemo, huku ujumbe wa serikali ukiongozwa na miongoni mwa wengine waziri wa utalii Najib Balala na wadau wa kaunti ya Mombasa.
This is an exciting news during this difficult time of the pandemic. And that's why we are all here, high-powered delegation, to welcome this Ukrainian charter. 3 weeks ago, we received the Romanian charter, and you can see the trends. It is the Eastern Bloc that is showing a lot of interest.
Watalii hawa wamewasili wiki chache baada ya serikali ya kaunti ya Mombasa kupitia Wizara ya Utalii na ubalozi wa Ukraine kukutana na wadau wa sekta hiyo kutoka Ukraine.
We're going to visit a safari. We have 5 days in safari in the national parks, and we want to see the nature, see the animals. I like Kenya. It's nice, nice people here.
And I must say this initiative will definitely go a long way in terms of restarting tourism at the Kenyan coast. There's a lot for the visitors who are coming to Mombasa today to look forward to. Of course, we have our fantastic beaches, we have a lot of historic attractions, and at the same time, because of Mombasa's unique position, they can also be able to sample a lot of tourism products at the Kenyan coast.
They will discover magical Kenya to them, and we pass the message to all other Ukrainians about how beautiful Kenya is.
Serikali za kaunti ya Mombasa na Ukraine ziliweka mkataba wa makubaliano unaoangazia mipango ya kuhakikisha kwamba sekta hiyo inafufuliwa kwa njia inayohakikishia wadau mikakati ya kuzuia COVID-19.
Next week on Wednesday, we are going to allocate some doses of vaccines to the industry, and we are going to start with Nairobi. We are starting a launch at the KICC on Wednesday. 5,000 vaccines and 5,000 people will start. And then we have been assured that we will get another 100,000 immediately. The second batch arrives into the country. So we are going to start with Nairobi, and particularly bars, restaurants, and tour drivers.
Kadhalika kuna kongamano la kitalii litakaloanza wiki ijayo na serikali ya kaunti inapania kutumia hafla hiyo kupigia debe Kenya kama nchi yenye vivutio mbalimbali kwa watalii.
We are honestly also looking at how we can basically enhance the overall traveler experience through our city restoration program. I think you've seen a lot of work is going on in terms of greening our urban spaces, in terms of keeping Mombasa safe.
Fatma Bugu, NTV, kaunti ya Mombasa.